Majina naitwa McDonald Mwagu, ni mdau wa mchezo wa basketball kwa katika ligi ya Dar es Salaam, ni coach, assistant coach kwenye timu ya UDSM Outsider. So changamoto kubwa katika michezo yetu ni masuala ya kiudhamini. Sponsorship ni issue kubwa kwa sababu unajua tuna michezo ni gharama. Timu zinahitaji usafiri, masuala ya kutoka maeneo yanapokaa kufika viwanjani, mambo ya kiutawala, mavazi, raba, jezi, maji na vitu vingine vya kiutawala. Kwa hiyo changamoto kubwa unaiona ni hiyo, timu nyingi zina struggle. Unataka kuona kwamba kuna michezo, kuna muda inaweza ikasimama, eti mchezaji anakosa soksi na vitu kama hivyo. Lakini pia changamoto nyingine nadhani tuna kukosekana kwa udhamini ni kwa sababu pia ya mileage. Ligi haina wadau wengi wa kwenye media. Unaona, Azam wamejitahidi juzi, wameweza kufanya coverage kwenye game chache na wameahidi kwamba game zinazofika kwenye playoffs watafanya coverage, lakini media haiko upande wa kikapu. Kwa unakuta maendeleo ya mchezo wetu kwenye taifa letu ni una struggle sana, tofauti na mchezo kama soka.
Nini ambacho pengine ulikuwa unakishauri sasa wadau unawaambia hasa media hizi?
Ushauri naotoa kwamba michezo ni fursa, yaani katika tasnia ambayo inalipa vizuri ni wanamichezo. Sasa inalipa kwa maana kwamba kwa wachezaji, kuna mtu yeyote anayejihusisha na hii tasnia, hata wanahabari wanaweza wakapata content wakija katika engo hii ya michezo, na sio tu kwa kuangalia michezo ambayo ishafanikiwa. Fursa ipo sehemu ambako watu hawajashtukia. Kwenye basketball bado watu wengi hawako aware kitu gani kinaendelea Tanzania nzima. Ligi tunayoitegemea ni hii hapa ya Dar es Salaam. Kwa hiyo media ikija huku wanaweza kupata coverage ya content wakatengeneza na wakaenda kuomba hata hizi online TV na watu wengine wakafanya coverage, wakaenda kutafuta kuuza vipindi au kwenye television kubwa ambapo Watanzania wapo wanahitaji kuona hivi vitu yeah.
Serikali unaambiaje serikali, wadau wakubwa, baraza, wizara ya michezo wanasemaje sasa?
Kwanza nipende kushukuru serikali ya Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba amekuwa mstari wa mbele kusapoti huu mchezo. Kwa mara ya kwanza huu mwaka kumekuwa na mashindano ya UMITASHUMTA, mashindano ya shule za msingi, basketball imeingizwa kule. Huaga ilikuwa inaanza kuchezwa sekondari, lakini from grassroots tunaona ameanzisha mashindano ya basketball, mpira wa kikapu shule ya msingi. Lakini kwa serikali tuna ombi pia kwamba support iwepo kwa timu zetu za wa vijana, sababu tumeshaanza kupokea wanafunzi UMITASHUMTA, manake vipaji vitakuwa, national teams zianze kupata support, mashindano ya under 16 na kuendelea, ili kuifeed au kuilisha hii timu yetu kubwa ya taifa ambayo ni inaitwa Tanzanite. Tuanze kupata support kutoka huko. Serikali pia itusaidie kujengewa viwanja, kwa sababu mchezo wetu una gharama kidogo tofauti na soka. Lazima unapocheza mpira unadunda, kuna floor, sakafu ambayo inahitaji millions of money. Kwa hiyo tupate viwanja, ufadhili uwepo kutoka kwa serikali, na serikali itupe mgongo kwa itupe support kwa kuomba wadhamini mbalimbali kujengewa hata indoor, kwa sababu kuna kipindi ambako hii ligi ya Dar es Salaam hapa tunacheza kwenye taasisi, kesho tukikataliwa manake tutakosa sehemu ya kwenda. Tuombe serikali waweze kutujengea uwanja wa ndani pia katika kusapoti hali ya mvua na jua.